Kisha akasema
Kwa hiyo huyu Sheikh Saleh Suhaimi haiwezekani kwamba ukatokezea wewe ukamlazimisha kwamba lazima afuate kauli ya Sheikh Rabi au Sheikh Ubaid al-Jabiri, kadhalika Sheikh Suleiman Ruhaili. Haiwezekani kwamba ukamlazimisha lazima afuate kauli ya Sheikh Ubaid al-Jabiri na Sheikh Rabi. Kadhalika vile vile Sheikh Rabi haiwezekani ukatokezea wewe ukamlazimisha lazima afuate kauli ya Sheikh Saleh Suhaimi au lazima afuate kauli ya Sheikh Suleiman Ruhaili. Hili jambo haliwezekani kwa sababu hawa ni wanachuoni.
anachokimaanisha hapa kwa maneno haya yote mpaka kuitaja hadithi kwamba Sheikh Rabi hapaswi kumlazimisha Sheikh fulani, Sheikh fulani, Sheikh fulani afuate mawkifu yake, na hawa masheikh wengine pia hawapaswi kuwalazimisha hawa wafuate mawkifu yao kwenye kadhia hii au kadhia nyingine, wanapotofautiana katika mitizamo kwamba fulani ni mtu wa bid'a na wewe asema hapana, wasilazimishane. Misingi ya kina Al-Halabi, misingi ya kina Al-Maribi ile ile ndio amekuja nayo huyu bwana Al-Maftuni huyu, kwa sababu sitofahamu kwamba tangu wakati wa salaf awe mtu ni shekhe, ni mwanachuoni, ni alim, ikiwa maulama watamzungumza fulani kwa ilmu kwamba fulani ni mtu wa bid'a na imethibiti kwake bid'a fulani na fulani na fulani, unatakana kulazimiana na kauli ya haki na kutahadhari naye. Si ndio dawa iko hivyo tangu zamani, bila kujali huyu ni alim, huyu ni mwanafunzi, huyu ni nani. Muda wa kuwa aliyeongea kumjeruhi fulani amezungumza kwa ilmu na kwa hujja kubainisha makosa ya mtu na yamethibiti kweli, basi wengine wote wanatakikana kufuata kauli ya yule mwanachuoni. Ukiangalia Sufyan Thauri alipokwenda Basra akawa anaulizia hali ya Rabi, akaambiwa ni sunni, lakini akaambiwa anasubiana na watu wa bid'a, akaambiwa basi huyu ni bid'i, naye ni katika watu wa bid'a. Na zama zetu hizi zimetokea kadhia nyingi, tunaona mashehe wakiwabidiisha baadhi ya mashehe kwa sababu ya kuwatetea watu wa bid'a. Ni mashehe wangapi ambao wametahadharishwa kwa sababu ya kumtetea Sayyid Qutb, kwa sababu ya kumtetea Al-Maghrawi, Hasan al-Banna? Mashehe wangapi ambao sasa tuwazingatie ni katika watu wa bid'a, bali maulama wamewazingatia ni katika watu wa bid'a kwa sababu ya kuwatetea na kutokukubali kauli za maulama kuhusu akina fulani, na wala hawakusema kwamba kwa sababu tumetofautiana katika mitizamo, huyu ni shekhe na huyu ni shekhe, inabidi tusimlazimishe fulani kufuata kauli yetu. Maneno haya ni maneno yamezungumzwa na Ikhwan al-Muslimun. Al-Ikhwan al-Muslimun ndio ambao wamezungumza maneno haya, na mahizbi kina Al-Halabi ndio wamekuja na misingi hii na kanuni hizi ambazo anazungumza huyo bwana. Dawa salafia iko hivi, ikishabainika kwamba fulani amekosea ni katika watu wa bid'a kwa sababu ya 1 2 3, basi italazimu kwa mashehe wengine kufuata kauli ya haki na kutahadhari na yule bwana ambaye amezungumzwa. Dawa salafia ndio iko hivyo. Hata haya maneno Ibn Abdul Barri aliyoyaashiria hapa, yeye mwenyewe hajayaelewa. Ibn Abdul Barri ameweka mlango katika Jami Bayani al-Ilmi wa Fadlihi, akasema hivi: fasadu taqlidi wa nafyuhu wal farqu baina at-taqlidi wal ittiba', kufisidika kwa kufanya taklid, kuiga na kufuata kauli za mtu ambaye hana dalili na yeye mwenyewe si hoja, na kulipinga hilo. Lakini na tofauti kati ya taklidi na littiba. Kuna tofauti kati ya taklidi na littiba. Kwa maulama wengi wanatofautisha vitu hivi viwili.
Taklidi ni kufuata kauli ya mtu ambaye si hoja, alafu maneno yake hayana hoja, yeye mwenyewe si hoja. Kwa mfano Mtume sallama kauli yake ni hoja, na masahaba kauli zao ni hoja. Sasa taklid ni kumfuata mtu ambaye yeye mwenyewe si hoja na kauli zake hazina hoja, kauli yake si hoja na maneno yake hayana hoja, wewe ukafuata maneno yale, ukaichukua maneno yale ukalazimiana nayo. Hiyo ndio taklid. Ibn Abdul Barri akasema wal farqu bainahu au baina at-taqlid wal ittiba', na tofauti kati ya taklid na al-ittiba'. Al-ittiba' maana yake ni kufuata maneno yaliyo na dalili, yaliyosimama yana hujja, maneno yaliyobainishiwa hoja zake na misingi na makosa kweli haya yapo, huyu atakuwa ni katoa bid'a kwa sababu ya hii na hii na hii. Hapa ni alitibaa, ni kufuata sawa sawa kwa wanawachuoni na mashehe na wanafunzi. Ndio maana Ashinqiti katika Adwa al-Bayan alipoitaja aya ya surati Muhammad, afala yatadabbaruna al-Quran, akaanza kutaja tambihat mbalimbali muhimu, akataja tambihi ya nne inayofungamana na masala haya, akataja yanayofungamana na masala haya kwamba kuna kitu kinaitwa at-taqlid na kuna kitu kinaitwa al-ittiba. Al-ittiba akaeleza ni ile mtu kufuata kilichothibiti kuwa ndiyo haki na kina hujja, na al-ittiba fi dini masugh ni kitu ambacho kinatakikana kufuata katika dini, kitu ambacho kinalazimika, yani lazima utafuata haki iliyozungumzwa kwa dalili zake. Kwa hiyo maneno ya kwamba eti Sheikh Rabi halazimishwi kufuata maneno ya kina Suleiman Ruhaili au Suleiman Ruhaili na wengine hawalazimishwi kufuata maneno ya Sheikh Rabi na kina Sheikh Ubaid al-Jabiri, haya ni maneno ya batil, si maneno ya sawa kwa haya haya uliyozungumza wewe, kwa sababu taklidi fi alhaqiqa inma huwa qabulu ma qalahu qailun duna an-nabi sallallahu alayhi wasallam bighairi burhan, fahadha alladhi ajma'at al-umma ala tasmiyati taqlidan. Hiyo ndio taklid. Taklid ni pale inapokuwa mtu amezungumza bila dalili alafu wewe ukamfuata, hajabainisha, hajatoa hoja kwamba fulani ni mtu wa bid'a kwa sababu hii na hii, hajatoa hoja. Lakini sasa maulama hapa wamezungumza kwa hujaji na bayani, wakaelezea sababu za kumbidhiisha Muhammad al-Imam. Kwa hiyo italazimu kwa mashekhe kufuata maneno ya ulama haya. Wasipofuata watakuwa na mlango mwingine, lakini lazima wao kufuata. Na ndio maana unapotizama hata hao hao mashekhe unawataja wewe, kina Saleh Suhaimi, walipotajiwa kipengele cha baadhi ya mashekhe kumsifu Sayyid Qutb, na hali ya kuwa baadhi ya mashekhe wamembidiisha Sayyid Qutb, kama vile Sheikh Bakr Abu Zaid rahimahullah ta'ala wa ghafara Allahu lahu. Sheikh Saleh Suhaimi akasema qad akhta Sheikh Bakr Abu Zaid fi thanaihi ala Sayyid Qutb, amekosea Sheikh Bakr Abu Zaid kwa kumsifu Sayyid Qutb, amekosea. Kwa maana wajibu ulikuwa kwake nini kwa Sheikh Bakr Abu Zaid? Ni kuto kumsifu na kufuata kauli ya wale ambao wamembidisha, kwa sababu wamembidisha kwa ilmu na hujja. Hii ndio misingi thabit sahihi ya elimu, si haya unayozungumza wewe, unarusha maneno tu. Akasema Sheikh Saleh Suhaimi, wa hadhihi hafwatu minhu wa zalla. Hapo Sheikh Bakr Abu Zaid ameteleza kwa kumzaki na kumtakasa Sayyid Qutb, ameteleza hapo. Akhta fi thanaihi ala mithli sahib adh-dhalal, amekosea katika kumsifu sahib adh-dhalal ambaye ni Sayyid Qutb. Bali mashekhe tangu zamani ni hivyo, wanapita katika msingi huu.
Wana wanasihi baadhi ya mashekhe ambao labda huenda hawajafikiwa na hali ya fulani, na kuwaambia warudi na kuwabainishia misingi yao kwamba huyu bwana huyu yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ni wajibu kufuata. Suala sasa, je, shekhe fulani atakuwa ni mtu wa bid'a kwa sababu amekataa kufuata kauli ya shekhe fulani na ina hoja na burhan? Hilo ni swala lingine. Lakini je, ni wajibu shekhe fulani kufuata shekhe fulani kwa sababu wajibu au si? Tusema ni wajibu muda wa kuwa alichokizungumza kina hujja na burhan na kina bayani. Ndio misingi ya kielimu iko hivyo. Hata huyo huyo Suleiman Ruhaili wafakahu Allah Ta'ala alipoulizwa kuhusu mawqif ya Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi kunako Abul Hasan Al-Maribi, akasema, yani Sheikh Abdul Muhsin aliulizwa na yeye akawa amempa udhuru Abul Hasan Al-Maribi, akasema bi anna ash-shaykha ma'dhurun li'annahu la yaqra'u kalam al-Maribi. Sheikh Abdul Muhsin ana udhuru yeye katika hili kwa sababu yeye hasomi maneno al-Maribi fima kutiba, katika yale yaliyoandikwa na kunukuliwa kutoka kwake au aliyoyaandika yeye mwenyewe Abul Hasan al-Maribi, alladhi huwa indana mubtadi'un, ambaye sisi kwetu sisi, ambaye huyo kwetu sisi tumzingatie ni mtu wa bid'a, bima kataba, kwa yale aliyoyaandika yeye mwenyewe. Laysa lakum hujjatun fi kalami al-Abbadi alladhi la yaqra, alladhi lam yaqra. Kwa hiyo hamna hoja nyinyi kwa mujibu wa maneno ya al-Abbadi ambaye yeye hasomi, hajasoma kilichoandikwa na mashekhe na maulama kunako Abul Hasan al-Maribi, yeye ana udhuru. Ambaye hajasoma kilichoandikwa na yeye mwenyewe Abul Hasan al-Maribi, hamna hoja nyinyi hapo, yeye ana udhuru. Kwa swala la udhuru, lakini ni wajibu kwake ilikuwa kufuata maneno ya ulama kama yatambainikia. Kwa hiyo maneno hayo unayosema ni maneno ambayo si sawa. Ndio maana Sheikh Saleh Al-Fauzani pia akizungumza kuhusu maulama ambao wanamsifu Sayyid Qutb asema hadha khata'un laysa fihi hujja, idha kana fi khata fal khata' mardud. Awazungumza maulama wanaomsifu Sayyid Qutb anasema yeye ni makosa, maneno hayo si hoja. Ikiwa kuna kosa kwa Sayyid Qutb, kosa larudishwa. Walladhina dhakarta annahum athnau alayhi ma daru amma fihi, uliowataja wanamsifu Sayyid Qutb hao hawajajua kilichopo kwake yeye Sayyid Qutb. Wakishajua nitakana wafanyeje? Ni wajibu kwa wao kufuata maneno ya ulama yaliyozungumzwa kuhusu Sayyid Qutb kwa hujja na burhani na bayani. Kwa hiyo lazima lijulikane, na ndio msingi uko hivyo tangu wakati wa salaf mpaka leo hii, isipokuwa mahizbi na nyinyi msiojielewa ndio mwaleta talbisat katika saha ya dawa salafia, mwakoroga watu kwa maneno yenu haya.